Sasa tutakwenda kuangalia sehemu moja ambayo ina maneno, ina mambo mengi kidogo, na ni vizuizi vya imani. Na ingawa tunahitaji kujifunza imani na kufocus kwa Mungu, pia ni vizuri kutambua vitu ambavyo vinaweza vikazuia hiyo kazi au zuia imani kufanya kazi. Na ndio maana tumeiweka mwisho wa kozi pia, na hiyo unaweza ukaitumia hata baadaye kama kumbukumbu ya kuweza kurudia rudia, kwa sababu kumbukumbu za namna hiyo inatusaidia kujiepusha au kukwepa mitego ambayo vinaweza vikazuia imani kufanya kazi. Shetani anashambulia imani kila wakati, kwa sababu imani inathibitisha ukweli wa neno la Mungu na inawavuta watu kwa Mungu. Lazima shetani ashambulie imani, kwa sababu imani ni kitu ambacho kinaharibu kazi yake. Wakati mwingine tunahitaji kuondoa yale yanayofanya imani izuiliwe katika maisha yetu, yale yanayofanya imani ishindwe kukua na kukomaa. Kwa hiyo tunahitaji kujua ni vitu gani vinavyozuia imani, na ndiyo maana tunataka kupitia mambo ambayo yanaweza kuzuia imani yako kuanza kufanya kazi, au labda kusimamisha imani kuto kuendelea, au yani tuseme, nafikiri unanielewa. KIZUIZI CHA KWANZA, kutokufahamu kwamba ninamiliki imani. Yaani kutokufahamu kwamba mimi nina haki ya imani, mimi ni mrithi wa imani, ninamiliki imani, mimi ndani yangu imani ipo. Yohana 14 sura ya 14 na mstari wa 14 inasema hivi: amin, amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi ninazofanya mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Bwana. Yesu anasema kwamba anayemwamini Yesu ataweza kufanya zile kazi Yesu alizozifanya na hata zaidi. Unaona? Kwa hiyo kutokufahamu kwamba unaweza ukafanya kazi ya kiimani, kufanya kama Yesu, ni kizuizi, kwa sababu kama hujui kwamba utaweza kufanya, utafanya, si ndio? Warumi 12 na mstari wa 3 inasema hivi: kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo Mungu amemgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa maana hiyo tunayo imani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 3. Wala hatuachi kukumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililoko kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kazi yenu ya imani. Wote tunayo imani na wote tunaweza tukatenda matendo ya kiimani. KIZUIZI CHA PILI, kutokufahamu mapenzi ya Mungu. Imani inafanya kazi pale ambapo mapenzi ya Mungu yanafahamika. Kama hufahamu mapenzi ya Mungu, itakuwa vigumu kufanya kufuatana na mapenzi ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo kutokufahamu mapenzi ya Mungu ni kizuizi ya imani. Katika eneo ambapo unafahamu mapenzi ya Mungu, imani yako itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unahitaji kujifunza Mungu anataka nini. Kama kuna eneo fulani ambapo hujafahamu vizuri mapenzi ya Mungu, mashaka inaingia na unashindwa kuamini, unashindwa kufanya kazi ya kiimani. Obviously inajipa, si ndio? Tunaweza kulinganisha maisha yetu kama eneo la mashamba madogo madogo. Kila shamba ndogo ni mfano wa eneo moja katika maisha yetu. Pale ambapo tunapanda tunavuna, na pale ambapo hatupandi mavuno yanakosekana. Kama una shamba 10 ya mazao aina mbalimbali, halafu ukaamua kupanda mazao aina 3, vingine ukaviacha, utavuna mazao pale ambapo ulipanda. Na ndivyo ilivyo na maisha yetu ya imani. Pale ambapo sisi tunapanda na tunavuna, Pale ambapo hatuna imani ya kwamba kitu kitaota, saa nyingine hatupandi na hatuvuni. Kutafuta kujua mapenzi ya Mungu katika kila eneo ya maisha yetu ni muhimu sana kama tutaweza kuvuna kote kote. Waefeso 1:17-19. Tunahitaji kufahamu ukuu na upana wa Mungu kusudi tuweze tukapanda katika ukuu na upana wa Mungu, kusudi tuweze kuvuna katika ukuu na upana wa uwezo wa Mungu. Kizuizi cha tatu, kutokupenda kutii. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 5, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Imani haisikilizi tu, bali inatenda kufuatana na neno. Imani ni kitenda kazi, ni kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo unapokataa kufanya kazi, wakati unasikia msukumo wa kufanya tendo fulani, unahitaji pia kutii kusudi ile imani ianze kufanya kazi. Labda unahisi ungemwombea mtu, lakini unaacha kumwombea huyu mtu kwa sababu unayojua wewe mwenyewe. Inatokea kwangu wakati napata kama kahisia nifanye kitu, lakini labda naona haya, labda naogopa, sijui, lakini ninaacha kufanya. Hapo ninakataa kupanda na hata mavuno sitaweza kuyapata. Mara nyingi hoja na mazoea yanapenda kuleta ubishi kwa ahadi za Mungu, au labda tunasema lakini huwezi ukafanya hivyo katika mazingira kama hayo. Tunahitaji kujiweka chini ya neno la Mungu kusudi tupate kushiriki ahadi hizo. Kwa mfano, unatembea mitaani, mjini, unaona mtu ni kama vile anaumwa na unahisi kwamba ungeenda pale ukamwombee, lakini unajiuliza nikifanya hivi hapa mjini watu wataona, watanishangaa, watafikiri sina akili, watafikiri nimechanganyikiwa kama mimi naanza mambo kama hayo. Ngoja nimezee tu, unapita. Hautaweza kuona ule muujiza kwa sababu umeona haya au umeona aibu, umeona kwamba haitawezekana. Ambapo kama ungemwendea yule mtu, sio kwamba unamwendea unasema sasa mimi nataka nitakuombea. Unaweza kumuuliza vipi habari, unaanza kuongea naye, halafu unaweza kumueleza kwamba mimi nina mazoea ya kuombea watu na wanapona. Vipi, unaonaje? Unaweza kuniruhusu nikuombee? Unaweza ukapewa uponyaji? Na akisema ndiyo, unaweza kumuombea. Kuna utaratibu ya kuweza kufuata. Lakini mara kizuizi ni kwamba kutokupenda kutii au kuogopa kutii au kuona haya kutii, hayo yote ni vizuizi vya imani kufanya kazi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ya tatu. Ya nne, kizuizi cha nne, upungufu wa kukiri imani njema au the good confession, maungamo mazuri. Maungamo mazuri tulisema kwamba ni kufahamu mapenzi ya Mungu na kuyatamka. Kama unafahamu mapenzi ya Mungu lakini unatamka maneno kinyume na mapenzi yake, itafanya kazi katika upinzani na mapenzi ya Mungu. Unaona, unapotilia mashaka upendo wa Mungu, unapotilia mashaka mapenzi ya Mungu kwa jinsi unavyojifunza ndani ya Biblia, maneno yako yanafanya kazi na yanapinga kazi ya Mungu. Tunatakiwa kunena kwa imani, si kinyume na imani. Kwa hiyo mdomo wako na moyo wako yanahitaji kwenda sambamba na mapenzi ya Mungu na kukiri sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo maungamo mazuri, yani kukiri mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu, ndani ya ulimwengu, ni njia nzuri ya imani kufanya kazi. Na kinyume chake, tunapokiri shida na makosa na matatizo, tunapinga mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni kizuizi cha nne. Kizuizi cha tano, upungufu wa utendaji. Hapo nina sehemu tatu kutoka Yakobo na unaweza kuyasoma 2:26 na Yakobo 2:26, Yohana 14:21 na Yohana 2:5. Tunapotenda nguvu inafanya kazi. Wakati Joshua alipoanza kuzunguka mji wa Yeriko, makuta ya mji yakabomoka. Si wakati wameangalia tu. Mungu angeweza kubomoa makuta ya mji wa Yeriko kwa kusema tu, lakini akasema fanya hivi, na Joshua akatenda kufuatana na maelekezo ya Mungu. Abrahamu alipata kuona nchi ya ahadi kwa sababu alisafiri kufuatana na mwongozo wa Mungu. Mungu alimwambia nenda na nitakuonyesha nchi. Alitenda na aliweza kuona. Wakati Musa aliponyosha fimbo lake ndipo bahari iligawanyika. Wakati Musa alipotenda, tendo likafanyika. Wakati Naamani alipooga mara 7 ndipo alipopona. Unakumbuka yule mfanyakazi wa serikali wa Misri aliyekuwa ana ukoma, na alipona wakati alipoenda kuoga katika maji, na ilibidi aoge mara 7. Alipofanya hivyo akapona. Wakati wale wakoma 10 walipokwenda kwa makuhani ndipo walipopona. Yesu aliwaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani, na walipoenda wakapona. Walipotenda, sio kwamba walikuwa wamepona, lakini alipowaambia nendeni, walipoanza kwenda ndo wakaanza kupona. Wakati yule bwana mwenye mkono uliopooza aliponyosha mkono wake ukapona. Yesu alisema nyosha mkono wake. Aliponyosha mkono ukapona. Wakati yule mama aliyekuwa akitoka damu kwa miaka 12 alipomgusa Yesu akapona. Alipotenda akapona. Wakati watumishi walipojaza mitungi na maji ikabadilisha ikawa divai. Walipotenda muujiza ulifanyika. Imani ni utendaji. Si kwamba unaona kwanza halafu ndo unatenda. Hapana, unatenda na jambo linafanyika. Kizuizi ya 5, upungufu wa utendaji. Kizuizi cha 6, upungufu wa kuvumilia. Mbinguni muda haupo, lakini sisi tunaishi katika au ndani ya mipaka ya muda. Mara kwa mara tunachoka tunaposubiri muujiza. Yesu anatupa ahadi ya kuishikilia wakati tunaposubiri. Marko 11, tuisome hiyo. Marko 11 na mstari wa 24. Marko 11 na mstari wa 24, tusome tuone inasemaje. Inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapo saa nyingine tunahitaji kuvumilia wakati tunaomba kitu, kwa sababu jibu wakati mwingine haiji papo hapo, inaweza ikachukua muda, na sababu ya kuchukua muda Mungu anajua. Saa nyingine anatuonyesha, saa nyingine hatujui wenyewe, tunajikuta tu tunasubiri, lakini tunaamini kwa sababu tumemuomba Mungu na tunajua tumeomba kufuatana na mapenzi yake. Kwa hiyo tunajua jibu tumepewa. Sasa kazi ni kumsubiri Mungu tu. Mara nyingi tunafuata mtindo wa Abrahamu, tunajaribu kumsaidia Mungu kujibu. Yeye akaingia kwa mwanamke mwingine akapata mtoto. Mungu alikuwa amemwahidi atapata mtoto. Akaona huyu mke wake wa kwanza hafai. Hapo na tena walishirikiana, si kwamba Abrahamu mwenyewe, yule mama ndio alimwambia chukua huyu alafu nipate mtoto kupitia huyu mtumishi wangu. Kwa hiyo Abrahamu akaingia line. Akaona kwamba ngoja nimsaidie Mungu kwa njia hiyo, lakini hiyo haikufaa kwa sababu haikuwa kufuatana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni hekima kumwachia Mungu kuhusika na vipi na lini tukishikilia kuwa litafanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba itafanyika, lakini lini na vipi, hiyo ni kumwachia Mungu. Okay, kuishi maisha ya imani katika utendaji ni zoezi ya maisha, Sio jambo ambayo inakuja hivi hivi tu inadumbukia, halafu ni kama vile moja kwa moja tunaendelea nayo. Na inakutana na upinzani pia, kwa sababu shetani hapendi tuishi maisha ya kiimani. Kwa hiyo yeye atajaribu kukatisha tamaa, atajaribu kuingia na mashaka, atajaribu kufanya kila akili atakayoweza kufanya na ujanja anayoweza kufanya kusudi usiende na kuishi maisha ya kiimani. Lakini Mungu ameshaweka imani ndani yako. Kwa hiyo imani ipo kwanza, kwa hiyo shetani hawezi akaifuta, kwa sababu Mungu ameshakupatia, ameshaipanda ndani yako hiyo imani. Sasa wewe unahitaji kuilisha, unahitaji kuipatia mbolea, unahitaji kuipatia hali nzuri, na hiyo unaifanya kwa kujaribu kujifunza kumjua Mungu na kufahamu nguvu ya imani iko vipi. Na hata wakati tunapitia katika hayo magumu, tunatulia kwa sababu tukishajifunza kwamba hiyo imani inafanya kazi ndani yetu, tunatulia na tunaamini mpaka tunaiona inadhihirika katika maisha yetu pia. Kwa hiyo itakuja kuanza kuonekana. Kizuizi cha saba, upungufu wa upendo. Yakobo 3 mstari wa 8 hadi 12 soma. Hatuwezi kusimama imara katika imani tukimbariki Mungu wakati tunapowasema watu vibaya. Ukikosa majibu ya maombi yako, hebu cheki maisha yako yalivyo. Hii kali kidogo. Tusiseme watu vibaya, tusiwe watu ambayo hatupendi watu. Mimi mara nyingi nakutana na watu na wanasema mimi huyu bwana namchukia, huyu simpendi, huyu mtu ba, huyu mtu hivi, huyu mtu hivi. Wanajaa chuki ndani yao, hawajai upendo. Upendo unahitajika kama imani itafanya kazi, kwa sababu unakwenda kumwombea mtu kwa sababu unapenda, unampenda, si ndio? Unapenda apone. Kwa hiyo tunahitaji kuondoa vizuizi kama chuki, kama tunaona watu wengine wabaya, twende tukapatane nao, twende tukayaweke sawa. Biblia inasema tusiwe na uadui. Na tunapojichunguza vizuri tunagundua matatizo yanayozuia kazi ya Mungu kufanyika ndani ya maisha yetu na kuitia maisha yetu. Tusipoishi maisha ya upendo, hiyo ni kizuizi kwa kazi ya Mungu. Yaani tunahitaji kushughulikia matatizo ndani ya maisha yetu. Kama umesahau hayo mambo, kuna somo ambayo inahusika na hiyo. Ufuasi ni mojawapo. Uongozi, yani leadership 1 and 2 inahusika na mambo hayo. Na tunahitaji kushughulikia maisha yetu, kwa sababu maisha yetu kama yako ovyo, hata mambo yetu ya imani hayataweza kuwa kwenda kama vile Mungu alivyokusudia. Ukimwomba Mungu atume uamsho huku ukiwasema watu vibaya, Mungu atakujibu vipi? Wewe tayari unasema watu vibaya, na inawezekana kuna mtindo ambaye mimi siufurahii sana, ni kanisa moja kuwasema Wakristo wengine vibaya. Yani haiwezekani. Na kuna wahubiri wanahubiri mabaya juu ya Wakristo wengine. Tuache kuhubiri mabaya juu ya watu, tuache kuwasema wabaya, tujaribu kuonyesha uzuri wa Kristo. Kuhubiri uzuri wa pale ulipo ni vizuri, lakini usifanye kwa kuwashambulia wengine na matatizo yao. Si kwamba matatizo hayapo, yapo, lakini tunaya-address kwa njia nyingine. Labda una mahitaji yako ya kibinafsi, lakini kila wakati unawasema watu vibaya, huishi katika upendo na majibu ya maombi yako yanazuiliwa na maisha yako wewe mwenyewe. Katika Marko sura ya 11 na 25 mpaka 26, sharti moja ya kujibiwa ombi ni kusamehe. Maana yake ni kwamba ukikataa kumsamehe mtu kitu chochote inakuwa kizuizi. Kuna watu wanasema, Bwana yule alimenifanyia vibaya, siwezi kumsamehe. Tafuta neno la ndani ya Biblia inayosema kwamba haiwezekani kusamehe. Kila kitu inawezekana kusamehewa. Hakuna mtu anayeweza kukufanyia kitu kibaya kiasi kwamba ukashindwa kumsamehe. Kwa msingi wa neno la Mungu hiyo haipo. Ukishindwa ni wewe. Kwa nguvu za Mungu unaweza.
Kwa hiyo kama unaishi katika ya kuwa na kesi na watu wengine unasema yule bwana siwezi kumsamehe, bwana amenifanyia mabaya. Kama huu ni wimbo wako, una tatizo na unahitaji kushughulikia. Kwa hiyo haijalishi watu wamekutendea kitu gani, unadaiwa kuwasamehe na unaweza kuwasamehe kwa sababu Mungu amekupatia uwezo wa kusamehe. Warumi 5:5. Kusamehe ni kusahau. Katika Waebrania 10 na mstari wa 17. Kumbuka kwamba kusamehe ni kwamba huwahesabii kile kitu waliokutendea. Sio kuifuta unajua kufuta kitu katika kumbukumbu yako. Mungu anasema kwamba anaposamehe hakumbuki tena. Lakini yeye ni Mungu, kwa hiyo anaweza kafanya hivi. Wewe na mimi tunaweza tukajikumbusha vitu ambayo watu wametufanyia, yani miaka nenda rudi huku nyuma. Lakini kuna tofauti ya kuikumbuka kama kumbukumbu au kuwahesabia kwamba bado wanadaiwa kuirekebisha. Unaposamehe ni kwamba unafuta ile deni. Si kwamba inafutika katika akili zako, saa nyingine utaikumbuka kwa miaka. Lakini kila mara inapojitokeza na inapoanza kutaka kuwahukumu, unamwambia shetani, hapana, hiyo kitu kimepita kwa sababu niliwasamehe. Na mwisho utakuta hali itabadilika na kumbukumbu zako pia zinaanza kufutika. Mwisho huyafikirii sana. Na mwisho utakapokutana na yule mtu aliyekufanyia mabaya sana labda miaka zilizopita, unamuona kama rafiki. Yale yote ni kama hayana uzito kwako tena. Ni zoezi, lakini inawezekana. Ninajua kwa sababu nimewahi kupitia mambo kama hayo katika maisha yangu. Uchungu ni ugonjwa wa hatari sana wa kiroho. Uchungu unasema vibaya, unatafuta udhaifu kwa watu. Biblia inatuhadharisha kukaa pamoja na wenye mizaha, Zaburi 1:1. Yaani uchungu ni kitu ambayo inaharibu maisha ya watu. Kwa hiyo tujilinde na hiyo. Kama unasikia uchungu juu ya watu, juu ya mazingira fulani, unahitaji kusamehe, unahitaji kuendelea na kuyaweka nyuma yako. Haya, ngoja tuone hapo. Cha sita, pungufu wa upendo. Ya, tunaendelea na hii upungufu wa upendo. Nilishangaa sikupata heading nyingine, kwa hiyo tunaendelea na upungufu wa upendo. Badala ya uchungu, badala ya kutumia ile hali ya uchungu, tunaambiwa tushirikiane na watu wazuri, watakuambukiza uzuri wao. Kwa hiyo unapokaa na watu ambaye wanakuwa na chuki, wanakuwa na uchungu, wanasema watu vibaya, wanakuwa ni kama vile hali yao ni ya chuki chuki hivi, watakuambukiza hiyo kitu. Kwa hiyo jaribu kujitenga nao watu kama hayo. Ukishirikiana na watu wabaya, watakuambukiza ule ubaya. Ukishirikiana na watu wazuri, watakuambukiza ule uzuri. Kusamehe ni kazi ya upande mmoja. Huwezi kumdai mtu akusamehe. Kwa hiyo kama umemfanyia mtu kitu kibaya, unaomba msamaha. Sawa? Na unapoomba msamaha na kweli kweli unamaanisha kwamba unapenda akusamehe, wewe umesamehewa na Mungu. Yeye akiamua kukusamehe au asipokuamua kusamehe, hiyo ni kesi yake. Wewe huhitaji hata kufikiria. Mtu anapokuja kwako kuomba msamaha, ni wajibu wako wa kumsamehe. Kwa sababu usipomsamehe, wewe ndio unajiingiza kwenye shida. Kwa hiyo kusamehe ni kazi ya upande mmoja. Wewe unawajibika katika kuomba msamaha kwa ajili ya makosa ambayo umefanya, na unahitaji kutoa msamaha kwa makosa ya watu wengine waliokufanyia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua kama unapenda kuwa mwepesi wa kuomba na kutoa msamaha.
Kama Mkristo, wewe ni kiungo ndani ya mwili wa Kristo na ni ushirikiano ambayo unaitwa ni koinonia. Huwezi ukawa pote na pia huwezi kuelewa vyote, lakini unaweza kuwapenda wote na kuwabariki wote ndani ya hiyo familia. Huo ni ufunguo unaofungua mlango mpana sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, wewe bila shaka wewe ni Mkristo wa kanisa fulani. Mara nyingi Wakristo tunashiriki kanisa fulani au moja ya dhehebu ya Kikristo, na una sababu yako ya kuwa ndani ya hiyo kanisa bila shaka. Lakini kuna Wakristo wanaompenda Yesu ambaye wamo katika makanisa mengine tofauti na ile ya kwako, na wakati mwingine hamtaelewana kimafundisho kwenye baadhi ya mambo fulani fulani. Wewe unahitaji kuwa mkweli kwako na mbele za Mungu. Unahitaji kuwaombea na kuwabariki hao watu, sio kuwasema vibaya. Kwa hiyo wapo wengine ndani ya hiyo familia ambayo wanaonekana kuwa tofauti sana na wewe, lakini kumbuka mnashiriki mengi sana. Jitahidi kufurahia yale unayoweza kufurahia na mshukuru Mungu kwa ajili yao. Mtu anayesema kwamba mimi ni Mkristo, kwa asilimia kubwa bila shaka nampenda Kristo. Sijaona sababu ya kuwa Mkristo kama hupendi kuwa Mkristo. Kwa kweli mimi wakati mwingine nafikiria Wakristo wengine nasema bana yule bwana, wale si Wakristo wazuri bwana, wana. Lakini kweli mpaka ujiite Mkristo, mpaka ujiite mtu wa Mungu, napenda kumfuata Mungu, halafu usipende, sijui itakuwa vipi tena. Kwangu haileti maana, kwa sababu katika akili yangu mimi ni Mkristo kwa sababu ninampenda Kristo. Mimi ni Mkristo kwa sababu ninaamini kwamba ni sawa, na ninajua kwamba lazima nijifunze kuwa Mkristo. Na mimi nimekulia katika mazingira fulani ya Kikristo, ndio maana mimi ni aina fulani wa Mkristo. Kama ningekuwa nimekulia katika mazingira mengine, inawezekana ningekuwa aina nyingine ya Mkristo, na ningekuwa nikienda vizuri inavyowezekana kufuatana na yale mazingira bila shaka. Unaona? Kwa hiyo sioni sababu ya kuatilia mashaka. Tunahitaji kukaa na kuwasiliana, kuongea, kuonyesha tofauti zilizopo. Wewe unahitaji kueleza kwa nini unaamini kama unavyoamini, hata kwa wale ambao wamo katika makanisa mengine tofauti na ile ya kwako. Kwa sababu saa nyingine mtarekebishana, mtasaidiana kutafuta ule Ukristo ulio labda nzuri zaidi. Lakini mimi naamini kwamba tunaweza tukajifunza kwa wote. Mungu anafanya kazi nyingi sana pote duniani, na anapenda sana kufanya mambo mengi na makuu kupitia maisha ya kila anayemwamini. Imani inafungua nguvu za Mungu. Chukua changamoto ya kozi hii, anza maisha mapya leo. Chukua hatua nyingine mpya ya imani, na utaona kwamba Mungu ataanza kutenda mambo makuu sana ndani ya maisha yako na katika mazingira yako. Mimi ninaamini hivyo. Mimi safari hii ya imani ninajitahidi, ninajaribu kujifunza zaidi na zaidi. Na unajua sio kuna elimu ya kichwani na kuna elimu ya moyoni. Saa nyingine tunaweza tukapata elimu ya kichwani ikakaa tukafahamu kila kitu, lakini mpaka itue moyoni. Ingawa haileti maana sana akili itue moyoni, lakini ndio picha tunayoitumia katika dini yetu. Inaposhuka na inapokuwa ukweli kikamilifu ndani ya hisia, ndani ya fikra, ndani ya akili, ndani ya kila kitu, hiyo sasa imetoka kuwa kitu theoretically, kitu ambayo tuna kitu somo, mpaka imekuwa ni kitu halisi. Na hiyo ni zoezi ambayo hata mimi ninapenda na niko ninaifanya sasa hivi katika maisha yangu. Na tuseme katika miaka zangu za mwisho sasa hivi ndio nimeanza kuifanyia hiyo kazi zaidi. Zamani sikuifanyia kazi sana, lakini nimeanza kuifanyia zaidi na ninaona matokeo. Sio spidi kali kwangu, pole pole, lakini naona matokeo. Ninaelekea kuishi maisha ya imani kuliko nilivyokuwa nikiishi maisha ya imani nikirudi nyuma kama miaka 10, nitaona tofauti ipo sana. Unaona? Kwa hiyo mimi nakupa hiyo changamoto. Nitakuja kuhitimisha hiyo kozi sasa hivi. Hayo ni kama vile sehemu ya mwisho ya somo yenyewe. Lakini nakupa hiyo changamoto. Tafuta maisha ya imani. Italeta raha ndani ya maisha yako na utaona mambo mengi ambayo hukutajiria kuona hata siku moja.
Onja, onja, na utaona kwamba hapo hutaki kwenda sehemu nyingine tena.